Hakuna. Mimi na miaka 70 sijawahi tokea mambo kama haya.
Kazi ya utendaji takribani huu ni mwaka wangu wa 16, lakini sijawahi kutana na tukio la jinsi kama hii.
Aheri Wasanga, aheri mtumishi, aheri Omwizile lyoli, emwizile pinje, emwizile bababa, emwizile mama, aheri aheri.
Wananchi wa Isyonje kupata zawadi kama hii hatujawahi kamwe.
Aheri aheri, ati tananu.
Hata kusema nashindwa, naona kama sijui ni kitendawili cha namna gani. Hatujai tangu tumezaliwa kitendo kama hiki mlichofanya.
Shalom mtoto wa Mungu wa POG Family TV. Siku ya leo ya tarehe 15 mwezi huu wa 7 mwaka 2021 ni special day kwa familia hii ya Power of God Family Ministry. Tunasherekea birthday ya baba yetu wa kiroho mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, na akaona si vyema akashiriki peke yake, bali ameandaa sadaka ya upendo kwa wahitaji katika kijiji cha Isyonje. Karibu na fuatana nasi ili uweze kuona mengi yatakayojiri katika siku ya leo. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukajionea hivi sasa tumekwisha kufika hapa Isyonje, na ni sehemu ambayo baba yetu wa kiroho ameongozwa na Roho Mtakatifu kuja kusherehekea siku yake ya kuzaliwa pamoja na wahitaji. Hawa walioketi mahali hapa ni wageni waalikwa ambao wako mahali hapa kwa ajili ya kusherehekea pamoja na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Karibu sana na endelea kutazama kila kinachojiri siku ya leo hapa Isyonje.
Isyonje oye!
Oye.
Habarini za leo? Mwagona. Poleni. Karibuni. Asante. Nipende kuchukua fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa kijiji aweze pia kusalimia na kutoa shukrani zake. Karibu mwenyekiti.
Isyonje safi. Safi. Wageni safi. Safi. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza aliyetuona wana Isyonje kutuletea wageni wetu hawa. Tuseme asante kwa Mungu kwamba wageni wetu ndo hawa wamekuja. Mungu amewajalia katika vyombo vya moto, wamefika salama. Katika hili naomba tuwapongeze tena, tumshukuru Mungu kwa makofi mengi mengi. Asante ndugu zetu, barikiwe na Bwana.
Amen.
Na Mungu mlipochota akawaongezee.
Amen.
Isiwe bure.
Amen.
Asante, karibuni sana.
Asante.
Mtendaji.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe mama zangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Nabii Sanga, ni mtumishi wa Mungu toka Dar es Salaam. Nimefika mahali hapa sio kwa mwongozo wangu mimi, ila Yesu Kristo amenituma nije kwa wana Isyonje siku hii ya leo. Na Yesu Kristo hajanituma bure tu, ila amenituma niwaletee zawadi.
Amen.
Na hizo zawadi ni kwa ajili yenu nyinyi hapo. Kwa sitakuwa na mengi ya kuongea, ila Yesu Kristo amenituma niwaletee zawadi ya mchele. Kwa ningependa muweze kupokea kile ambacho Bwana Yesu amenituma nikilete kwenu nyinyi hapo. Ni hayo tu, nawapenda.
Million times I cannot finish, I cannot finish.
Gani la kusema?
Wananchi wa Isyonje kupata zawadi kama hii hatujawahi kamwe. Leo hii Mungu ametushukia neema. Mungu wetu ambaye ametupa hizi zawadi amuongezee mbele ya safari, aje apate vingine mbele ya hivi.
Poleni na safari. Mungu awalinde, Mungu awabariki, aongezee siku, awapa imani kabisa. Asante sana, hatujawahi sisi ni wazee wa zamani, hatujawahi kupata kama leo. Mungu ametubariki, mpate neema sana.
Kwa jina naitwa Maria Mkiusa, nami nimeshukuru sana kutuona Isyonje hili, maana hatujawahi hata miaka imepita, hatujawahi hata siku moja kupata zawadi kama hizi. Mtu aliyekwenda kuvitoa hivi vitu ambariki, azidi Baba kumzidishia na siku zake. Tunashukuru sana katika Isyonje hili. Bwana wabariki sana, wabariki hata kwenye usafiri wenu.
Mungu awabariki. Awaongezee na siku ziongezeke. Asante mwanangu, asante.
Amina. Kwa jina naitwa Roida Mgani. Nasema Mungu awabariki tena awaongezee siku. Pale mlipochota Mungu awazidishie zaidi na zaidi, mbarikiwe sana. Amina, asanteni.
Nimefanya kazi ya utendaji takribani huu ni mwaka wangu wa 16. Lakini sijawahi kukutana na tukio la jinsi kama hii. Baba, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nina machozi ya furaha. Nina machozi ya furaha. Mungu akubariki sana. Akina mama wa Isyonje, wakazi wa Isyonje, mmewahi kuona tukio la jinsi kama hii? Hujawahi iona mamangu? Haya mama, machozi mbona unayatoa kwa ajili ya nini?
Mama, wamewaza hilo watoto wangu mwe babusa.
Baba, naomba Mungu akubariki. Naona unayaona machozi ya wana Isyonje, kwa sababu hata kutoa shukrani naona maneno yangu ni mafupi kwa kitendo kilichoweza kutokea siku ya leo.
Mimi binafsi kwa kweli kama mama wa kutoka Isyonje ninayo sababu kubwa ya kumshukuru huyu Mungu kwa ajili ya tendo hili ambalo limetokea siku ya leo. Imekuwa ni siku ya pekee mno katikati yetu. Mimi ninamshukuru Mungu kwamba amekwenda kuzungumza na mtu ambaye wana Isyonje hatukutegemea na hatumfahamu machoni petu. Lakini Mungu amejitukuza ndani yake hata ameweza kutukumbuka sisi wakina mama wa Isyonje. Mungu awabariki sana. Tena Mungu awazidishie siku. Ninaamini kwamba mlikotoka mna familia zenu, mna wake zenu. Mungu awabariki mtokapo na mwingiapo. Asiwaache wala kuwapungukia. Neema yake Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Mungu awabariki sana. Amen.
Ndugu zangu, kama nilivyosema mara ya kwanza, nimejaa na furaha kubwa kwa ajili ya tendo hili ambalo limefanyika kijijini kwetu Isyonje, hasa ninapoona wakina mama ambao na kina baba ambao hawajiwezi na wajane wenye mazingira hatarishi, kwa namna hii wanavyokuwa wanalia na machozi, nimejua ni furaha iliyoje mtu anapokuwa mgeni ameingia nyumbani kwako alafu amekupa kitu chochote. Wanalia sio kwamba machozi ya huzuni, ni machozi ya furaha kwamba sisi ni akina nani hata tumekumbukwa hapa Isyonje. Kwa hiyo kwa tendo hili, ndugu zangu, msafara wote ambao mmekuja, sio kwamba bure. Kwa machozi hayo ambayo wanalia wakina mama ni namna ya kuwashukuru. Hawana jinsi ya kuwashukuru, lakini asante. Na mimi kwa niaba ya kijiji hiki nawashukuru kwa ajili ya serikali kwamba hapa mlipotutoa ni pakubwa sana. Naamini kwamba kama alikuwa hajawahi badilisha, leo hii atabadilisha. Alikuwa amekula ugali kwa muda mrefu, lakini atakula wali. Kwa hiyo katika hili niseme asante pia kwa ajili ya kutubadilishia mazingira, na Mungu kwa kweli wa mbinguni akawabariki sana, akawazidishie. Kutoa ni moyo wala si utajiri, kwamba wengi matajiri lakini wanashindwa namna ya kutoa.
Lakini nyie sio kwamba mmeshindwa kutumia hizi fedha ambazo mmechukulia hivi vyakula, lakini ni kwa ajili ya ukarimu ambao Mungu ameweka ndani yenu katika hili. Kwa kweli nawashukuru sana, na Mungu awabariki na safari njema huko mnakorudi. Mungu akaangalie mlipochota akarudishie baraka zake. Asanteni sana kwa niaba ya kijiji cha Isyonje.
Sina mengi ya kusema. Hizo ndio zawadi ambazo Bwana Yesu ametutuma tuweze kuwaletea. Sifa na utukufu zimrudie yeye Yesu Kristo ambaye amewakumbuka siku hii ya leo. Amen.
Shalom.
Shalom.
Hongera sana mtumishi wa Mungu kiroho kwa siku yako njema hii ya kuzaliwa.
Thank you. Thank you. Thank you.
Na tunaomba utufahamishe Baba, ni nini hasa au ni sababu gani ambayo imepelekea mpaka ukaamua kusherehekea siku yako ya kuzaliwa pamoja na wahitaji?
Because in my heart I allow love to lead me. Kwenye moyo wangu nimeruhusu upendo ndio niongoze, sio kitu kingine. Kwa hiyo kama upendo umeruhusu niongoze, kwa nimefurahi kusherekea na watu wasiojiweza. Yeah, that's it.
Amen.
Yeah.
Amen. Asante.
Marhaba, hujambo? Nakushukuru. Mje tena mtukumbuke. Najua sina wapenda, yamependeza. Hakuna. Mimi na miaka 70 siwahi tokea mambo kama haya. Sawa. Kwa hiyo Mungu awalinde tena, awape neema kwa mambo yote mnayotenda, yanyoke, yasiwe na kipingamizi. Hata safari iwe nyeupe.
Shikamoo.
Marahaba.
Hongera kwa zawadi.
Asante sana kwa kutupa zawadi. Sijawahi kutokea miaka na miaka, lakini ni leo. Nawashukuru sana, mbarikiwe. Mungu awape neema kubwa. Amen.
Mungu awabariki. Mmependeza, tunashukuru. Hatujawahi hata siku moja kupata watukumbuke namna hii. Hatujawahi. Nashukuru sana.
Asante, nashukuru sana. Hatujawahi ona zawadi kama hii. Asanteni sana.
Mimi ni Ambendwile Hoye Sikamage.
Hongera kwa zawadi.
Asante. Nasema kwamba Mungu awe na ninyi, awatangulie mbele. Yeye alikwisha jua kama kutakuja tendeka siku moja kwa watu hawa, na kweli mumefika huku kwenye baridi, mmetukumbuka. Mimi hapa ni kipofu, sioni, sifanye nini, lakini ni ajabu, sijawahi kuona ndani ya nyumba yangu namna hii kwamba hata wajirani ananiletea hiki. Ninyi mmeniletea toka mbali. Mungu awe na ninyi jameni. Asanteni sana mama. Asante sana.
Hongera kwa zawadi.
Hongera kwa zawadi, nashukuru sana. Mungu awabariki. Na huu ndio ushuhuda mzuri. Tunashukuru kwa mkono yote. Mungu awajalie, Mungu awalinde kwa upendo mliokuwa nao. Hata kama ni ushuhuda mnashuhudia ni wa halali tupu tu, vitendo vinaonekana. Tunashukuru sana. Asante sana.
Bwana, mimi jina langu Rudi Lumbila. Hata kusema nashindwa, naona kama sijui ni kitendawili cha namna gani. Hatujai tangu tumezaliwa kitendo kama hichi mlichofanya. Mungu awabariki vizuri vijana wangu, poleni sana matatizo, poleni na njiani, poleni na safari. Mungu awe nanyi.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Jina lako ni nani?
Enara.
Hongera kwa zawadi.
Asante.
Unapenda kusema nini?
Ngutindaga fiyo mupijile mwende kanunu kuno mukubuka mwende kanunu. Mungu awaongoze salama. Na mama asante. Ndaga.
Hongera kwa zawadi.
Kwa zawadi asante sana. Mungu awabariki. Mufike salama bila matatizo.
Amen.
Amen.
Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Jina lako ni nani?
Tujishiage.
Hongera kwa zawadi.
Asante sana baba, asante. Tunafurahi sana, tunafurahi kwa leo. Mungu awabariki, mtembee vizuri sana njiani. Mungu awaongoze, atangulie mbele yenu. Asante mama.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, kama ambavyo umeweza kuona sherehe yetu tu imeenda vyema kabisa. Tumesherekea vyema siku ya kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, na watu wamebarikiwa kwa kile ambacho Mungu Neno ameweza kufanya juu ya maisha yao. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Jehova wetu.
Ndio maana, ndio maana. Ndio maana tizile. Ndio maana, ndio maana tizile. Ndio maana karibu. Ndio maana tizile. Ndaga wa baba. Ndio maana tizile. Aje ni baombwani. Ndio maana tizile. Ndio maana yusanga mwe. Ndio maana tizile. Usanga ayinzile. Ndio maana tizile. Atupelile ni zawadi. Ndio maana tizile. Atuletile ni zawadi. Ndio maana tizile. Oh, ndio maana pisionje. Ndio maana tizile. Oh, ibaraka zinzileti. Ndio maana tizile. Aheri, aheri. Aheri ubaba. Aheri usanga. Aheri wahumbwani. Ndio maana yuyo ayinzira pisionje. Timinya lyoli. Timinya tamayi. Timinya tajane. Aheri, aheri. Aheri pisionje. Aheri zawadi. Zawadi hiyo. Za pisionje. Aheri wanguluvi. Aheri Yesu. Aheri baba. Twayiminye lyoli. Twaposhela lyoli. Endaga Sanga. Winzire baba. Heri Sanga. Heri baba. Heri Mwajenda. Heri Mwajenda. Baraka za nguluvi. Ibaraka za baba. Omwinzile lyoli. Emwinzile pisionje. Emwinzile bababa. Emwinzile bama. Aheri, aheri. Tidonde shilyoli. Tidonde shalwinji. Tidonde pa baba. Aheri, aheri. Aheri baraka. Aheri zawadi. Aheri wasanga. Aheri abahumbwani. Aheri, aheri. Ati tananu. Ati tabisionje. Tupile baraka. Izafume humbwani. Izafume wasanga. Tuiga mwataleha. Tuiga mwataleha. Tuiga endaga. Heri, aheri. Heri, heri. Tutele lyoli. Tucheze lyoli. Tucheze libaraka. Tucheze lizawadi. Izafume wasanga. Izafume humbwani.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kujionea, sherehe yetu imefana kweli kweli. Watu wamebarikiwa kwa kile ambacho Mungu Neno ameweza kufanya siku ya leo mahali hapa. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu Neno ambaye amemuongezea mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho mwaka mwingine. Asante sana. Happy birthday Nabii Sanga.
Aheri wasanga. Aheri mtumishi. Aheri nguluvi. Aheri vipeta vyetu. Aheri mpunga. Aheri mpunga. Aheri, aheri. Aheri vijana. Aheri minzile. Aheri, aheri. Atenyesa jana. Aheri, aheri. Karibu wawe. Karibu Pisionje. Karibu sana. Ndio maana tizile. Ndio maana tizile. Ndio maana tizile.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.